Gari 200.
Ulikuwa ushago.
Tena nataka kurudi na 200. Na ni hapa tu Dono. Dono. Napanda gari 200. Nikimalizia Mr. Speaker, nawaambia party leader ni James Baba Agri. Asante.
Mike.
Speaker, mbona ongei nayo hapa?
My friend, usiniuzie uoga. Mimi sio Sifuna. Niko hapa. Tulieni. Mtatumia Sifuna sana kwa majina. Wewe umetoka bani juzi bado unasumbua.
Bado unasumbua. Ula hajaongea hajakuongelesha wewe.
Kwa majina ni Dennis Wanjala na hii rally ilikuwa kule Nakuru. Mimi nataka kusema hivi na mtu asiniuzie hapa uoga. Ati imagine Osotsi alitumuliwa. Osotsi akasema yeye ni acting deputy party leader. Sifuna ni secretary je. Jana huko wamesema Orengo ndio party leader. Watoto wetu, nimekuwa nikiongea hii kitu kila siku, hatutatumiwa mgongo ya Sifuna itumike kupandisha watu wengine. Wacha sasa niwaambie wale watu wanakuja hapa kusema ati Orengo ndio party leader wa hiyo kitu. My friend, mtajua kwa umbwa ni nje. Hatutakubali kwa vyovyote vile. Saa hii jina ya Sifuna si ndio inatumika? Orengo amebebana na watu, amepeleka huko, amejiannounce yeye ndio party leader. Sasa Sifuna ndiye atumike kupandisha Orengo. Wana mtatumia Waluya vile mnataka. Hapa nao nitawaambia hapa, na mkitaka my friend, yo Linda Mwananchi hamtaniona, but I will protect our son Edwin Sifuna. Nyinyi hamwezi kwenda rally kutumia Sifuna ati awapandishe nyinyi. Nataka kuambia wale watu wanawakobizi wakisema sisi ndio Sifuna, nataka kuwaonya leo, kama mtaendelea kusema sisi ndio Sifuna, Sifuna ndiye akuwe party leader. Kama sio hivyo, kwa umbwa ni nje. Kama sio hivyo, kwa umbwa ni nje. Go and tell Orengo, ende mwambie Orengo, mimi ndio nimesema. Usilungobo za kutongolata. And we are not going to do it. Go and tell Orengo, hiyo upuzi hatutafanya. Hamwezi tumia mtoto wetu mkimuita kila mahali sisi ndio Sifuna, alafu mnamuacha ati yeye ndio secretary general. Kwani aliumbiwa kwa secretary general?
Hey.
Sifuna ndio party leader wa ODM. Kama sio yeye, potea. Potea. I am Maluya. I am Maluya. I want to say here today. Mimi ni Mluya kamili. Nimekuwa nikiongea hivi vitu nikiambia Sifuna mtoto wetu unatumiwa. Watu wanasema mimi nachukia Sifuna. Saa hii imejitokeza watu wanajiita kule Nakuru ati hao ndio party leader. Watu wa maji, wacha niwaambie. Munisikie mzuri. Munisikie mzuri nyinyi. Munisikie mzuri sasa leo. Leo munisikie mzuri. Sifuna mahali yako. Ajue mimi kama Dennis Wanjala sijai kuchukia mtoto wetu. Nilikuwa nimeona hali hatari kwa maisha yako. Unatumiwa kupandisha Orengo na watu wa maji. Sitakubali. Nimeambia Orengo lazima bao Edwin Sifuna. Kama hataki aende Siaya. Na watoto wetu from Kakamega to Busia, to Bungoma, to Vihiga, to Trans Nzoia, mtoto wetu anataka kumalizwa sasa. Amepangiwa chama na watu wa maji. Amepangiwa chama. Sitakubali kwa vyovyote vile. Wewe umesikia songa songa. Ukijiita sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio party leader. Nimemaliza.
Order. Order members.
Sana Spika. Spika, mimi ni Walter kutoka Kisii bwana Spika. Na mimi bwana Spika, mimi na represent two term kawaida, na hapo ndio ndiko bwana Spika. Bwana Spika, nataka niongee kwa mada mbili peke yake, mada ya Nakuru na maandamano bwana Spika.
Order, order members. Ule mtu anataka kabisa. Nikikuona.
Anafanya nini? Order. Bwana Spika, nataka nishukuru watu wa Nakuru bwana Spika. Bwana Spika, unajua Nakuru County imekuwa imetumika kama hotspot bwana Spika ya riots ya election. Bwana Spika, tunapoongea leo, jana watu wa Nakuru bwana Spika walisema wao ni two term, hawakuji kwa uwanja ya rally ya one term. Bwana Spika, Bwana Spika, order Speaker, protect me.
Order, order members. Speaker, we order.
Uinue mkono ulize swali.
Ndio hiyo speaker. We, speaker. We, speaker. Security tutolee huyu jamaa kuna kofia kwa kisiki. Hata kama ni two term, ni one term, toa yeye. Mimi sitakaa kusumbuliwa kila saa.
Oh yeah, that is an order. Manie dier ot.
Ah ah, that's the rule. Full stop. Hapana.
Hakuna msamaha kwa parliament.
Hakuna msamaha, mpeleke nje kwanza. Aongelee.
Peleke cell.
Haya, endelea.
Spika, ningeeleza mada yangu swali. Sasa wanauliza swali hata hawajui ni nini nasema.
Unadanganya, unadanganya members.
Si ungoje nidanganye kwanza ndio ukuje useme ukweli.
Haya, order, order. Bwana nani? Hiyo sitaki. Hapana, tulia kwanza jamaa, flow and then utauliza swali.
Alafu ulize swali.
Endelea.
Bwana Spika, ndiye na kusema asante na watu wa Nakuru. Nakuru tunajua bwana Spika ni ngome ya two term. Bwana Spika, jana for the first time tumeona hapa watu wametoa magari kutoka wapi, wanajaza watu Nakuru, wanasema ni watu wa Nakuru. Bwana Spika, Spika, watu wa Nakuru ni watu wa William Samoei Ruto. Hatutaki mambo ya one term Nakuru. Bwana Spika, rally ilipoisha tuliona walipanda na watu wao magari wakarudi Nairobi, wengine wakarudi Busia, wengine wakarudi sijui wapi bwana Spika. Wengine wako hapa bwana Spika. Kwani hao ni watu wa Nakuru hawa bwana Spika? Bwana huyu Yesu lawyer huyu ni watu wa Nakuru bwana Spika. Huyu anaitwa Songa Songa, ni mtu wa Nakuru bwana Spika. Bwana Spika, watu waache kutupima akili. Tumewajua, lakini dawa yenu tunajua. Nyinyi tanga tanga tu Kenya mzima. Jazeni watu hata Jacaranda lete, lakini ni two term. Mujue William Ruto ni until further notice. Hata muende wapi, hata mpeleke rally na Uganda, Ruto ni two term bwana Spika. Bwana Spika, mimi nataka niambie watu wa Nakuru, pongezi sana. Mulisema nyinyi ni watu wa two term, hamutaki upuzi ya one term bwana Spika. Bwana Spika, wanatuamia maandamano. Eti wanatuamia maandamano kesho. Jaribu kama wewe ni mwanaume, jaribu. Kama wewe ni mwanaume, jaribu enda maandamano kesho tukuone. William Ruto wani lege. Bwana Spika, hatutaki upuzi hii Kenya ya maandamano. Na nataka niambie jamii zetu kutoka Luoland, niambie watu wetu kutoka Waluhya, nisione Mluhya na Mjaluo kwa maandamano. Bwana Spika,
Unaona amechanganyikiwa mpaka anataka kuibia. Order, order. Bwana Evans, this is the last warning for you.
Spika, hata nimeongea.
Mimi nimepata.
4 minutes bado, acha mchezo, haijafika.
Imeisha.